Wa Kishamba TV, hujambo? Ambao unawatazama hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa na vibe kweli kweli, ni kutokea maeneo ya hapa stendi ya Makumbusho Kigoma hicho, wakiwa na furaha, na yote hii ni mwendelezo wa hamasa kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns siku ya Jumapili. Kama ambavyo unatazama hapa, vibe ndilo ambalo limetawala, mashabiki mbalimbali wa Yanga wamejitokeza wakimsubiria afisa habari wao Ali Shabani Kamwe, huku wengine wakiendelea kujisajili kidigitali. Kishamba TV tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo zitajiri katika hamasa hii, ambako ni siku ya pili hamasa mara baada ya uzinduzi wa hamasa hii kufanyika siku ya hapo jana maeneo ya Kariakoo, hamasa ikianzia pale Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga. Hamasa imekuwa ni kubwa kweli kweli, ingawa mashabiki baadhi wataingia bure katika mchezo huo na wengine watalipia tiketi kutokana na madaraja ambayo wanataka kukaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo ya mechi. Tazama vibe hilo, mashabiki wamechachuka kweli kweli. Na mambo safi kweli kweli.
Poa, niambie.
Unaionaje hamasa na mmewahi hapa mapema kabisa
Hamasa naona iko vizuri na hamasa bado inaendelea vizuri sana. Tunashukuru kwa mkusanyiko huu. Tunaomba tutoe hamasa kwa kikubwa ili tushinde Dar es Salaam Yanga Afrika.
Jana Kariakoo ulikuwepo? Kariakoo jana. Kariakoo katika uzinduzi wa hamasa.
Jana juzi watu walikusanyika wengi sana. Walikusanyika watu wengi sana, tunaombea ili tupate ushindi kwa pamoja. Inabidi tuonyeshe ushirikiano ili jinsi tukijaa uwanjani na wachezaji wetu watapambana. Kwa hamasa ndio tutakujionyesha.
Unazungumziaje mchezo wenu siku ya Jumamosi dhidi ya Mamelodi?
Mechi yetu kesho kutwa Jumamosi, yani ushindi kama mbele. Ushindi kesho kutwa Jumamosi tunashinda. Yani ushindi mkubwa sana tutashinda Jumamosi.
Kwa nini mna imani kwamba mtashinda? Mnaonekana mnajiamini.
Yani tuna wachezaji wazuri sana ambayo wachezaji wetu wengi wanaweza wakaamua matokeo muda wote. Tuna wachezaji wetu wazuri sana wanaweza kaamua matokeo muda wote.
Sawa, asante sana.
Asante.
Bwana mzee wangu, njoo hapa tuzungumze kidogo. Shikamoo.
Aba kwema
Kwema kabisa, nimekuona wewe mapema kweli kweli huko na mfano kama wa simu hivi.
sana Mudasiri Day. Mudasiri Day. Yaani tunakamata simu Mudasiri same.
Mwendo wa simu.
Mudasiri Day. Mwendo wa simu tu. Tatu. Tatu.
Mbona mapema?
Tatu. Oh, hiyo andika tatu mwandishi tatu. Jumamosi tatu. Mudasiri Day. Ndo aloshika mwenyewe timu yake Mudasiri Day. Tatu.
Mnaonekana mnajiamini sana na Mamelodi ni timu nzuri.
Kwa nani?
Mnajiamini lakini Mamelodi ni timu nzuri.
Kwa Mamelodi. Timu nzuri kushinda Yanga. Yanga kubwa ujue. Yaani ninapokuambia Yanga kubwa, sawa sana Mzalamu anakwambiaje? Zomo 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 la sunga, wa zomo la samvu ndo kurukuza. Yaani na maana yake ukizoa sana samvu inaweza kakunguza cha moto, ndo sawa na Yanga. Tatu.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo unatazama, hao ni mashabiki wa Young Africans kutoka hapa stendi ya Makumbusho wakiwa na furaha kweli kweli, lakini ukitazama wako na wanaendelea kujihamasisha kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns siku ya Jumamosi. Jina langu ni Teddy Tino, niko hapa ripota wako wa zamu kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo zitajiri katika hamasa hii.